Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Twaha Mpembenwe na atafuatiwa na Mheshimiwa Jenjeri James Ntate. Mheshimiwa Jerry William Silaa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia katika bajeti yetu hii na hali nzima ya uchumi wa nchi. Lakini Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kuchangia bajeti hii, naomba kwanza nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima na unyenyekevu wa hali ya juu kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya ndani ya taifa hili katika kuweza kuleta maendeleo. Mheshimiwa Spika, mimi kabla sijaenda moja kwa moja kwenye kuichangia bajeti hii, nilikuwa naomba tu
Mheshimiwa Twaha, samahani kidogo, uniwie radhi, kaa kidogo. Waheshimiwa Bunge, samahani, kuna wageni ambao natakiwa niwatangaze ili waweze kuenda kuendelea na ratiba zingine. Tunao wageni waliotembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo, wanafunzi 150 na walimu 10 kutoka shule ya Macedonia Nursery and Primary School ya jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Karibuni sana bungeni, karibuni sana Dodoma, na tunawatakia kila laheri katika masomo yenu. Asanteni sana. Mheshimiwa Twaha Mpembenwe.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba tu niendelee. Nilipoishia ni kwamba nilikuwa naomba nichukue fursa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya ndani ya taifa hili. Lakini sambamba na hilo, kabla sijachangia bajeti hii, Mheshimiwa Spika, sina budi kuzungumza yale mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuyafanya mpaka hivi sasa. Na hasa nataka nizungumze katika miradi mikubwa mikubwa. Mheshimiwa Spika, katika miradi mikubwa mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais aliweza kuirithi kutoka kwa predecessor wake, tunazungumzia mradi wa Rufiji Hydroelectric Power. Mradi ule fedha zipo, mkandarasi yuko site na shughuli zinaendelea. Lakini sambamba na hilo kuna mradi ule wa SGR Dar es Salaam Morogoro pamekamilika, Morogoro Dodoma pako vizuri, Dodoma kwenda Makotopora kwenda Tabora, Mheshimiwa Rais tayari ameshasaini mkataba wa trilioni 4.41 na hivi ninavyozungumza shughuli zinaendelea. Mheshimiwa Spika, si hivyo tu, katika barabara kubwa kubwa zile na madaraja, Mheshimiwa Rais ameweza kusign off katika certificate ya mwisho na kumlipa mkandarasi na amefungua daraja la Tanzanite pale mjini Dar es Salaam. Lakini kwa rafiki zangu, wajomba zangu kule wa Sukuma pale Busisi Kigongo, daraja lile linaendelea kujengwa na shughuli zinaendelea. Mheshimiwa Rais amekwenda mbali zaidi katika swala zima la usafirishaji wa anga, tayari amesaini mkataba wa kununua ndege 5 zikiwepo mbili zile kubwa kubwa na mambo mazuri yanaendelea. Mheshimiwa Rais, niliona ni vyema kuyazungumza haya kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweza kuapprove doubters wrong. Kuna wengi walikuwa na wasiwasi wasiwasi itakuwa vipi, lakini kwa kufanya hivyo tu Mheshimiwa Rais ameenda mbali zaidi. Ameanzisha miradi yeye mwenyewe ambayo miradi hiyo historia yake ni ajabu sana. Mimi niseme tu katika moja kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya ni kuweza kusaini mkataba wa LNG trilioni 70, fedha ambazo kwa namna moja ama nyingine ni historia ambayo itaendelea kukumbukwa ndani ya taifa hili. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Spika, naomba niendelee mbele. Naomba sasa nijikite katika bajeti hii. Mheshimiwa Spika, bajeti hii lengo kubwa ni mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kuweza kufufua uchumi. Lakini jambo la pili ni kuweza kuboresha katika sekta zile za uzalishaji. Na jambo lingine ni kuweza kuhakikisha kwamba bajeti inakwenda kutatua kasi ya maisha. Mheshimiwa Spika, ni ukweli uliokuwa wazi kabisa. Hakuna ambaye anapinga. Dunia imekumbwa na msukosuko mkubwa katika swala zima la mambo ya kiuchumi. Tukianza na swala zima la corona na vile vile katika vita vinavyoendelea hivi sasa. Kwa tafsiri hiyo maana yake ni nini? Gharama za maisha zimekuwa kubwa sana duniani, sio Tanzania tu. Bajeti hii, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, naomba niseme tu. Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, mimi niseme kwamba bajeti hii inakufanya uwe very popular finance minister. Japokuwa mwenyewe huwa unasema kwamba hii bajeti inakufanya usiwe popular finance minister. Kwa tafsiri hiyo maana yake ni nini? Imekufanya kuwa very popular finance minister kulikoni kumchukua mchezaji fulani ukampeleka katika timu fulani ambayo haipo hata katika 10 bora barani Afrika. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niendelee mbele. Mheshimiwa Spika, bajeti hii imekwenda kugusa maeneo makubwa mawili. Katika level ya kwanza kwenye level ya micro economy na sehemu ya pili katika macro economy kitaifa zaidi. Ninapozungumza katika eneo la macro economy, Mheshimiwa Spika, bajeti hii ni bajeti ya wananchi kweli kweli. Namba moja, Mheshimiwa Rais ameweza kuongeza mishahara kwa watumishi. Sasa hivi tunakwenda kuzungumzia asilimia 23. Hili ni jambo la msingi sana. Tunajua gharama za maisha zimeongezeka. Kwa tafsiri hiyo hiyo ni lazima vile vile tuweze kumitigate na masuala mazima ya mambo ya mishahara. Na hili limefanyika kwenye bajeti hii. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Lakini sambamba na hiyo, bajeti hii vile vile imekwenda kugusa wananchi wa kawaida sana. Nini maana yake? Hivi sasa tunavyozungumza, wanafunzi wanakwenda kusoma bure form 5 na form 6. Hii inatuambia kwamba sisi wa Tanzania kwa raha zetu, kazi yetu ukipata mtoto hangaika naye kulea mpaka miaka 7. Akitoka hapo darasa la kwanza mpaka la 7 bure. Akitoka hapo form 1 mpaka form 4 bure. Akitoka hapo form 5 mpaka form 6 bure. Akitoka hapo kwenda chuo kikuu kuna fedha bilioni 570 Mheshimiwa Rais ameziweka zinasubiri vijana kwenda kuchukua mikopo. Nini maana yake? Wanafunzi kutoka Mbeya, wanafunzi kutoka Songwe, wanafunzi kutoka Handeni, wanafunzi kutoka Kibiti, wanafunzi kutoka Mtama, kwa Makonde kule, wote wanakwenda chuo kikuu bila shida yoyote. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Spika, naomba niendelee mbele. Bajeti hii katika mambo mengine makubwa na mazuri ambayo imeweza kuifanya, imekwenda vile vile kugusa katika ngazi ile ya makro, kitaifa zaidi. Tafsiri hiyo maana yake ni nini? Mheshimiwa Rais amekwenda mbali zaidi katika sekta nzima ya elimu, ya kilimo, na inajulikana wazi kabisa Tanzania tunategemea asilimia 65 ya kilimo. Pale Mheshimiwa Rais amekwenda kutumbukiza fedha takriban shilingi bilioni 954. Nani kama Mama Samia? Kwa kufanya hivyo, tafsiri yake ni nini? Tunakwenda sasa kwenda kuboresha katika sekta nzima ya mambo ya uzalishaji, kwani tunajua kule kwenye kilimo ndiko tutakapokwenda kupata malighafi ambazo zitakwenda kusaidia kuzalisha product nyingine zikiwepo vile vile kama mafuta. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ameenda mbali zaidi katika kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kuprotect viwanda vyetu vya ndani. Amefanya jambo kubwa sana. Kuna baadhi ya bidhaa ambazo zimekwenda kuongezewa tozo. Kwa kufanya hivyo, nini tafsiri yake? Tunakwenda kudiscourage importation, na kwa maana hiyo tunakwenda kustimulate uchumi ndani ili wazalishaji wetu waweze kuendelea. Kwa tafsiri pana ya kiuchumi maana yake ni nini? Wale walikuwa wamesoma commerce wanajua hapa kinachokwenda kufanyika, tunakwenda kufanya mitigation kwenye balance of trade as well as katika balance of payment. Mheshimiwa Mwigulu, mimi niseme tu budget hii ni budget ya kisayansi zaidi. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niendelee mbele. Pamoja na yote haya, nilikuwa naomba niweke nukta zifuatazo vizuri zaidi. Mheshimiwa Waziri wakati ana present budget hapa alizungumza swala la vijana wenye miaka 18 waanze kulipa kodi. Na nikikoti hapa kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika, kwenye chombo kimoja cha habari cha Global Publisher kinasema, samani na koti, Waziri Mwigulu, kila Mtanzania mwenye umri wa kuanzia miaka 18 kuanza kulipa kodi. Mheshimiwa Spika, hii imeweza kuleta tafaruku kubwa katika mitandao. Lakini serikali na Mheshimiwa Waziri, kwa nini nakwambia bajeti hii imekufanya uwe very popular finance minister? Hapa kinachoenda kufanyika sio kwamba mwanafunzi akifika umri wa miaka 18 alipe kodi. Determining factor hapa tunaizungumzia ni swala zima la kipato. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, Mheshimiwa Spika, mimi nilipata bahati ya kuishi kwa Makonde pale Uingereza. Wao wanachokifanya, unapofika umri wa miaka 18 unapewa kitu kinachoitwa National Insurance Number Card. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba utakapokuwa tayari umegraduate, umemaliza masomo, ukienda kufanya kazi tayari mfumo unakufahamu. Na hiki ndicho kilichoweza kufanyika katika budget hii. Kwa nilikuwa naomba niliweke hili liwe wazi zaidi. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo yote, nilikuwa naomba vile vile niweze kuweka nukta nyingine sawa. Na nukta hii inayoiweka sawa ni nukta inayohusiana na swala zima la Royal Tour. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais amefanya kitu kikubwa sana katika kuweza kuifungua Tanzania. Kwenye Royal Tour tunajua kwamba tunakwenda kupata mapato makubwa sana kule katika swala zima la utalii. Lakini nilikuwa naomba tu Mheshimiwa Spika, serikali, wizara husika lazima ziweze kuchukua nafasi yake. Royal Tour kama Royal Tour sio kazi peke yake ya Wizara ya Utalii. Wizara ya Ardhi lazima sasa muweze kuhakikisha mnakwenda kupima ardhi katika maeneo husika ili wawekezaji watakapokuja sio wanakwenda kwa mwenyekiti wa kijiji kwenda kuomba ardhi ya kuweza kuwekeza. Lakini kama hivyo haitoshi, wizara vile vile inahusiana na mambo ya miundombinu, lazima waweze kuhakikisha kwamba wanakwenda kufungua miundombinu katika sehemu tofauti. Sio mwekezaji anataka kwenda kuwekeza katika maeneo kama Kibiti, manake Mkuranga sasa hivi kumeshajaa na viwanda, watu wanaanza kuhangaika na mambo ya barabara. Lakini si hilo tu, katika sekta nzima ya mambo ya mawasiliano pale lazima tuweze kuhakikisha tunakwenda kuweka mikonga ambayo inakwenda kutusaidia wawekezaji watakapokuja, sio waanze kusumbuka, mtu kwenda kupiga simu, anaenda kupanda katika mti alafu anaanza kupiga simu. Kwa kusema hivi, mimi niseme tu wizara husika lazima waweze kuyaangalia haya. Lakini sambamba na hilo vile vile wizara ya nishati lazima wawe makini vile vile katika kuweza kupeleka umeme kwenye sehemu husika. Wawekezaji wanapokuja sio tena tuanze kuhangaika kuchukua majenereta na kuweza kuanza kuwasha umeme.
Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema haya, nilikuwa naomba niliweke jambo moja vizuri sana, na hili ni la msingi kweli kweli. Mheshimiwa Spika, pamekuwa na chokochoko kidogo zinazoendelea katika mitandao ya kijamii, na swala hili linahusiana na swala zima la mambo ya Ngorongoro. Mimi kwanza naomba niseme niipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutenga eneo kwa wenzetu ambao wameamua kuhama kwa hiari kwenda kuishi katika maeneo ya Handeni. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba niongee kwa dhati kabisa. Sisi Watanzania wote kwa ujumla wake tunajua wafugaji waliopo katika eneo la Ngorongoro ni Watanzania wenzetu na tukubali waweze kupata shida. Lakini sambamba na hilo tunajua vile vile serikali kama serikali ina nia nzuri kabisa ya kuweza kulitatua tatizo hili amicably. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nisisitize, Mheshimiwa Spika, wale wenzetu majirani katika kipindi cha mwaka 74 78 kule, mimi wakati huo akili yangu ilikuwa inafanya kazi. Zilianza chokochoko kama mzaa hivi hivi, kuna watu fulani fulani walikuwa wanataka kuchukua mipaka yetu. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, kwa kanuni zetu sintoweza kutaja jina la nchi yoyote ile, lakini niseme tu wale majirani majirani ambao wanajaribu kutuingilia katika mambo yetu ya ndani, Mheshimiwa Spika, wakome mara moja. Hii haikubaliki. Hii ni Tanzania. Sisi tuna uwezo wa kuamua mambo ya kwetu ya ndani, hatuhitaji msaada wa kutoka sehemu nyingine yoyote ile. Mheshimiwa Spika, inashangaza sana leo hii ukiangalia katika mitandao huko utakuta kabisa kwamba kuna maandamano yameandaliwa katika maeneo fulani fulani ya majirani zetu. Sitaji kutaja jina, lakini mimi niseme tu vita hii ni vita ya kiuchumi. Watanzania tuamke. Watanzania lazima mlielewe hili, tuweze kushikamana na wenzetu waliopo Ngorongoro, tuweze kuisaidia serikali, tuweze kutatua matatizo ambayo yalikuwa mbele yetu. Mheshimiwa Spika, mimi baada ya kusema haya naunga mkono hoja na kushukuru sana.